Sisi tulio viongozi katika taifa letu la Kenya, kutoka MCA na wale wengine wote, sisi tuungane, tushirikiane, tufanye mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu kila mtu amepatiwa kazi yake. Father na bishop wako na kazi yao, wale wanasiasa wako na kazi yao. Kama wewe sio shahidi, wewe sio mtu ya kusaidia kwa upelelezi ama uchunguzi, wewe sio wakili wa aina yoyote, wewe sio hakimu kule kotini. Sasa mambo ya ufisadi unaenda kutangaza kwa baraza, kwa mazishi, ikusaidie na nini? Wewe fanya kazi yako ambayo umepatiwa. Wacha hiyo kazi ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ndio tumeamua kama serikali ya Jubilee itekelezwe na wale wenye ujuzi na wale wamepatiwa uwezo huo na katiba na sheria ya Kenya. Tuwapatie nafasi watekeleze jukumu hiyo ya kuhakikisha kwamba mali ya umma inatumiwa kwa njia ya sawasawa, na msiingize huko mambo ya siasa. Kama wewe ni mwanasiasa, wewe enda fanya siasa. Kama wewe umepatiwa jukumu ya kufanya huko, wewe enda fanya kazi hiyo. Kazi ya kupigana na ufisadi, katiba na sheria ya Kenya imetoa kwa independent institutions waweze kutekeleza wajibu huo, na sisi kama serikali tumewapatia pesa ya kutosha, tumewapatia institutions ya kutosha, tumewapatia capabilities ya kutosha kutekeleza wajibu huo.